Yamurra ala qalbihi, lakini hayatoki ndani ya moyo wake kabisa. Mwenyezi Mungu mambo kama haya hampatilizi yule mja, hamwadhibu, sababu anamjua moyo wake haukukusudia azungumze haya. Mfano kisa kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukieleza katika hadithi zake, A'rabiyun rakiba naqatahu arada an yaqta'a al-mafaza. Kuna bwana mmoja bedui alipanda ngamia wake, ana safari yenyewe kwenye jangwa, amekwenda mwendo aliokwenda, akaamua mahali fulani apumzike, kisha baadaye aendelee na safari yake. Pale alipokaa kupumzika, akhadhathu sinatun min an-nawm, alichukuliwa na usingizi. Na usingizi ni hali ambayo mwanadamu hana uwezo nayo kabisa. Usingizi ni hali ambayo mwanadamu imemshinda kujua hali yake, hana ujanja wala jitu jeuri kwelikweli. Pamoja na ujeuri wake na kujigamba nguvu alizonazo, hawezi kuweza kupambana na usingizi. Mwanadamu hawezi kusema mimi siwezi kulala, la, ikiwa halali kwa kweli usingizi haujakuja, haujamzidia, lakini usingizi unapokuja tunalala tu miongoni mwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, kukuonyesha Mwenyezi Mungu ni qadir, kukuonyesha Allah ni ana nguvu za ajabu na wewe ni dhaifu. Usingizi bila wewe kujijua, na pengine hutaki kulala wewe, unakuja amka, umelala masaa mengi kwa kweli, unaudhika kwa pengine ufanye nini? Sasa huyu Arabi amepumzika, usingizi ukambeba yale machofu, falamma stayqadha lam yajid an-naqa, alipoamka ngamia wake hayupo, amekata kamba, amepotea. Sasa msiba sio kwamba yule ngamia amepotea tu, alaiha taamuhu wa sharabuhu, mgongoni mwa yule ngamia kuna chakula na maji. Chakula chake kimebebwa na yule ngamia na maji ya kula yako juu ya mgongo wa ngamia. Sasa angelikuwa amepoteza yule ngamia shay'un, lakin taamu wa sharab shay'un akhar, tatizo kubwa sana. Bila shaka hamna maisha bila chakula na kinywaji, na yuko kwenye jangwa, hakuna watu, hakuna mji. Yule bwana wallahi alipotea, aliumwa na kichwa sana, akafikiria afanye nini, hamna. Fajalasa yabki, mwisho aliamua kulia kwa kweli. Alayhi sasa wajada annahu halikun la mahala, amejua wazi mimi hapa sasa nimekufa, chakula nitatoa wapi? Kuna mtu akaishi bila kula? Hakuna. Amejua hapa ni mauti, basi ameona amue angojee saata al-maut. Akhadhathu sinatun ukhra min an-nawm, baada ya kilio cha muda mrefu na huku wala machofu ya ile safari, amechukuliwa na usingizi tena mbaya pia. Sasa ameamka kutoka usingizini, fawajada naqatahu, alipofungua macho amemwona ngamia wake, amerudi mwenyewe. Yule bwana alifurahi sana, ameokoka na kifo, alifurahi kwa kweli, hata ikhtalla tawazunuhu, ile furaha ilimchukua mpaka akapoteza mizani. Mwanadamu mambo mawili huwa yanamshinda, hasira na furaha. Mwanadamu akikasirika poteza akili, aweza akazungumza maneno hajijui maskini. Kuna mwingine hata katika hasira anaweza kutaliki hata mke wake talaka tatu, gabana, nimekuacha talaka tatu, kisha amemalizana naye. Baadaye hasira zinaporudi, subhanallah, na mimi sikujua bana. Na mwanadamu anapofurahi, ile furaha mbele ikamtoa kwenye mpango wa.
Anafurahi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, namna unavyonipenda umemrudisha huyo ngamia mwenyewe amerudi. Sema ya wewe, mimi ni Mungu wako na wewe ni mja wangu, ana rabbuka wa anta abdi. Haya maneno aliyosema, hal qasada hadha alladhi qalahu, utamfanya kafiri huyu kwa haya aliyosema, yani yeye ndiye Mungu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mja. Tena anamwambia ana rabbuka wa anta abdi, mimi ni Mungu wako na wewe ni mja wangu. Ukiyachukulia nadharia, yani haya maneno ni kufri huyu bwana, lakini ni kweli kwamba amezungumza maneno haya ni kufru? Abadan, sio lam yamurra ala qalbihi. Huyu ni mu'min, haya maneno hayatoki ndani ya moyo wake kabisa. Anachokusudia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Rabb, wewe ndiye Mola wangu na huruma zako kwangu ni kubwa, mimi ni mja wako ya Rabb, umenikumbuka ukaniokoa na kifo katika jangwa hili. Ndilo moyo wako unakusudia hili, lakini kwa shida farah amezungumza maneno sio ana rabbuka wa anta abdi, kalamu lahwi. Haya maneno anasema si maneno ya kukusudia, ni lahu, yametoka yale maneno, ni maneno yamemponyoka kwa ulimi wake. Hata wakati mwingine mama ana mwanawe aweza kuudhiwa na yule mtoto, akakasirika yule mama kwa zile hasira, akamwambia wewe nitakuchinja, nitakuchinja mimi au takuwa. Lakini adabu yale maneno mama yule anazungumza, la tahtamilu an tasila qatratu dami min yadi ibniha, hawezi kuvumilia kuona tone la damu limetoka katika mkono wa mtoto wake. Lao mtoto amekatika, anatoka damu, mama hawezi kumwangalia. Sasa huyu anaweza vipi kumchinja? Yale maneno aliyozungumza lam yamurra ala qalbiha, hayatoki rohoni mwake kabisa. Sasa ikhwata alkiram, min rahmati llahi jalla jalaluhu wa lutfuhu bina, rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake zilizokubwa na anavyowapenda waja wake. Mwenyezi Mungu ametuhurumia, wa ballaghana annahu la yuakhidhuna billaghwi fi aqwalina. Mwenyezi Mungu akatupa ujumbe katika aya hii ya Surati Al-Maida aya ya 89, anatuambia usiwe na tabu, mimi naelewa na najua nyoyo zenu, siwezi waadhibu na kuwakasirikia juu ya maneno ambayo hamjayakusudia, yamewatoka kwenye ndimi zenu, hayako kwenye roho. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hawezi waadhibu na kuwapatiliza kwa kiapo ambacho mtu anaapa, lakini hakitoki rohoni, ametamka tu kwa ulimi. Walakin ma ta'ammadat qulub, walakin ma aqadtum, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin ma aqadtum fi qulubikum. Mwenyezi Mungu anasema lakini tatizo litakuwa ni dhambi na utapatilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma aqadtum, yani yale mliyoyadhamiria kabisa kwa nguvu zote ndani ya roho zenu, ay hinama halaftum wa sadaqtum ma taqulun, wakati mnaapa na ni kweli mnadhamiria kufanya hivyo, mnazungumza kweli kabisa kwa roho zenu, hapo Mwenyezi Mungu atakuchukulia hatua na adhabu juu yake, ataadhibiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hukumu ya mtu kuapa. Anapoapa ikiwa kile kiapo chake haikutoka rohoni, ndio namsamehe. Lakini ikiwa amekusudia kisha ameapa akaenda kinyume na kiapo chake, hapa ni tatizo. Mathalan, mtu aweza kutokea amekosana na mtu wake wa karibu, ima ni mamake au dadake, akaapa kwamba mimi wallahi.
Idha faala alladhi la yafalu, akija kufanya lile aliloapa hatalifanya, hadha yusamma alhinthu fil yamin. Ameapa kwamba hatakwenda akanyagi nyumbani kwa dadake au kwa mamake, mara siku hiyo amekwenda. Hii hasa tatizo, na aliapa kweli, si kwamba ati alizungumza ni ulimi tu, la, ameapa ndani ya moyo wake. Anapokwenda kule aliposema haendi, katika hukumu ya dini hii inaitwa alhinth fil yamin, yaani umekwenda kinyume na kiapo chako, umefanya mzaha na kiapo ulichoapa. Vipi umeapa huendi na umeenda? Kwa hiyo hapo inasimama hukumu sasa. Pale ambapo umezungumza kiukweli, mathalan katika mazungumzo ya wengi utaona mtu sasa anasema wallahi wallahi, mimi ile wallahi yajri ala lisani, kwa ulimini tu, hakusudii kuapa ndani ya moyo wake. Sasa ile mtu anasamehewa, lakini ulichokusudia kisha ukenda kinyume na ulivyoapa, haya ni makosa na lazima kuwe na hukumu juu yako. Mathalan, yawezekana mtu ameapa kweli akikusudia kwamba lile jambo atalifanya. Sasa baada ya kuapa, kabla ya kwamba utimize vile ulivyosema wewe, ukaona baadaye ndani ya nafsi yako umejenga katika dhiki na taabu na lile jambo, kwa nini wapi kutofanya vile, ukaona taabu, baadaye ukaamua dafa'ta qabla alhilf, ima ukaleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatoa hata sadaqa, yani kama juu ya kukumbuka yale makosa. Hii katika hukumu ya dini inaitwa tahilla. Tahilla ni kuhalalisha kile kiapo ulichoapa wewe, ujitoe kwenye kiapo kile, yaruhusika. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahi kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kutokea tabu fulani na wake zake, alikwenda kwa mke fulani, yani alikwenda kwa mmoja katika wake zake. Alipokuwa kule, kisha akatembelewa na mtu mwingine, basi yule mwenye nyumba pale kikwa tabu kwelikweli, akapanga njama na mwenzake kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipokuwa kule, Mtume alikula asali, alikula asali. Sasa wakapanga, Mtume alipokwenda, akienda kwa huyu anaambia bana, harufu mbaya, tugani kula bwana, akalta maghafiri, yani kuna vitu vina harufu mbovu. Kaambia bana, wewe kaa mbali, harufu mbovu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi bana nimekula asali na madamu basi nayachukiza, sili tena asali kabisa, siwezi kula tena asali ili siudhi mtu, simuudhi mke wake yule. Allah subhanahu wa ta'ala, ziko riwaya tofauti katika ulama wengine wamezungumza riwaya hii. Allah subhanahu wa ta'ala kabla huko Mtume sallallahu alaihi wasallam kateremsha sura inaitwa Sura At-Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Ya ayuha nabii, ewe mtume mtukufu wa daraja, lima tuharrim, imekuwaje wewe uharamishe ma ahalla Allahu laka, alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu. Watafuta tawili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu anakwambia wewe namna gani? Kwanza ruhusa wewe ukifanya haramu kitu halali, namna gani unatoa wapi? Na Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, Mwenyezi Mungu amekuhalalishia mtume kula asali, kula asali. Kwa nini yeye haiharamishe? Lima tuharrim ma ahalla Allahu laka. Tabu zote za nini? Tabtaghi Lan af'ala kadha. Tena Mwenyezi Mungu alipozungumza ma aqadtum al-ayman, ma aqadtum al-ayman, ya Mwenyezi Mungu amekusudia lile ambalo umeliazimia kwa nguvu zako zote, unaapa ukijijua na unakusudia hakika. Kuna farqu baina aqada wa aqada katika lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina njia zake. Neno linapozidi kwa tashdid, linaongezeka shadda juu yake, ile huwa ni sigha ya mubalagha, ni njia moja lile jambo kwamba lina uzito sana. Mathalan katika lugha, ghalaqa ni mtu amefunga, kufunga mlango. Unaposema ghalaqa, hapo kuna maana imeongezeka, ili jambo limekuwa lingine, si kama lile la mwanzo. Mathalan, yawezekana mlango kwa wazi akaurudisha, sema ghalaqa albab, raddahu, alirudisha ule mlango, sema amefunga. Lakini unaposema ghalaqa albaba, unamaanisha qafalahu wartajahu, ule mlango sikurudisha, amefunga akatia na loki, kuna mtu ataingia tena. Ahkama fi lighlaq, yani amefunga ule mlango kweli kweli, si mzaha, hata ufanye huwezi pita, ametia loki kabisa. Ni kama mfano katika surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamzungumza mama Zulekha, alipokuwa na haja na Yusuf, ilikuwa si mzaha, kwa ameamua kwa kweli. Alipokuja tu Yusuf alayhi salam, alifunga milango yote ambayo Yusuf hawezi kukimbia atoke. Allah anasema nini? Wa ghallaqatil abwaba, kumetumika lamu ya tashdid, wa ghallaqatil abwab, sio kwamba mlango umerudishwa kwamba Yusuf akaushika ule mlango afungue aende, la, imetiwa kufuli, alifungwa kabisa. Wa ghallaqatil abwab. Mfano katika lugha unaposema kasara zujaj, amevunja kioo. Kasara ile siri ikiwa na jepesi, ni maana amekivunja kile kioo ima vipande viwili au amekivunja katika alama. Lakini unaposema kasara azujaj, umetumia tashdid, ay ja'alahu alaf alqita, kile kioo hakifai tena, amekivunja vunja vipande kabisa, hakifai. Sikukivunja mara moja, la, amekivunja vipande vipande kabisa, hakifai. Sema qata'a zujaj. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakin ma aqadtum. Mtu anapofunga ndoa sema ni aqd nikah, aqada nikah bila ya shadda, lakini aqadtu ni kitu umeamua kweli kweli, wewe si mzaha. Sasa hapa.